Jackson Ngechu Makini, wengi wakimfahamu kama Prezzo, msanii mwenye mbwembwe na mahanjam ya aina yake, ameipa sura mpya sanaa hii ya mziki Afrika Mashariki na Kati kwa kuwa tofauti na wengine kimtindo. Amerudi tena jukwaani, lakini mbinu gani anayotumia baada ya kutoweka?
Watu wengi wakimwona Prezzo wanaona tu Prezzo, hawaoni watu ambao wako nyuma ya Prezzo, watu ambao wanamsukuma Prezzo. So kama personal assistant wangu umemwona, kuna timu yangu kule mmeiona, John nani, wote yani wanaparangana, wanashughulika. So at the end of the day, bila wao hakuna Prezzo.
Ikiwa ni kawaida kwa mwanamuziki kupendwa, lakini kuna wale ambao wamedai kuchukizwa na jinsi msanii Prezzo anavyojishebedua katika sanaa hii na mapambo mengi.
Usanii, kuna wasanii wengi, na hivi tunavyoongea kuna wasanii wengine wanazidi kuibuka. So kama msanii lazima, na nawapa siri, kwa hiyo pay attention. Kama msanii lazima unajua ile you stand out, uwe yani mmoja, ujifanye uwe tofauti na wengine.
Wengi wasanii hutegemea kipato chao kutokana na sanaa hii ya mziki, kinyume na msanii Prezzo.
Kusema kweli, mimi sitegemei mziki, yani nisikufiche, kwa sababu mziki ni kitu ambacho kipo leo, kesho hakipo.
Kwa sasa msanii Prezzo amejiunga na msanii Cannibal Shatta kutokea mkoani Pwani na kubuni kikundi cha MMG kinachowaleta wasanii toka sehemu tofauti. Lakini kwa nini Cannibal?
No, Shatta, unajua kitu cha kwanza tumetoka mbali na mchezo, as in tumejuana miaka nenda miaka rudi. Cha pili tulikuwa tumepanga toka kitambo, kama nafikiri miaka 2 au miaka 3 iliyopita, kwamba tutakuja siku moja, Mungu akipenda, tufanye kazi pamoja.
Kinachompa nguvu na ari ya kutekeleza ndoto zake kimziki ni bintie, lakini anatarajia kumlea vipi?
Kama ni kitu namwambia kwamba hii na hii ni nzuri, hii na hii ni mbaya, then yeye mwenyewe anajua kwamba mimi mwenyewe kama binadamu unajua na chaguo langu la kuchagua either kizuri au kibaya, ila sio kumfungia eti kwamba au wala sina wasiwasi hata samambwa, lakini kwa sababu ni mtoto wa Prezzo, ila yote tunamwachia Mungu bwana.
Katika masuala ya uhusiano, yeye halazimishi kuwepo kwa penzi kama limefifia, kwa hiyo kuingia na kutoka sio mshangao kwake.
Hiyo ndio maisha. Alafu watu wengi sisi binadamu sijui tukoje, kwa sababu tunapenda yani ku live in denial, ile kukataa kitu unajua, na huku unajua kabisa hapa ni pabaya, lakini unakataa, unaendelea kusisitiza.
Hivi karibuni kumekuwepo na vita kimziki. Je, mtazamo wake ni upi?
Ukishindana na tembo kwenda haja kubwa, wewe ndio utaumia. So inategemea ni unapigana na nani, unamtafuta nani. Sasa kama unamtafuta mtu kama mchizi wenu saizi hapa, umeangukia patupu.
Tayari Prezzo ameshaorodheshwa katika tuzo za Kilimanjaro nchini Tanzania na kushirikiana na wasanii wengine tofauti katika kazi zake. Lakini ni nyimbo gani za wasanii wa Kenya anazozikubali zaidi?
Na kuna jamaa fulani hivi, jamaa nyimbo yake aliimba, sorry, najaribu kuikumbuka, For sure, for shizi. Huyo jamaa kajitahidi sana ise, kama anajiangalia au anaangalia saizi, jua kwamba umejitahidi mwanangu.
Swali ni je, kama wewe ni msanii utaweza kujitambulisha vipi kwa mashabiki wako ili uwe tofauti na wengine na kujisimamia binafsi, kwani Prezzo tayari ameshaweka viwango vyake juu.
My love for you is true, my love for you is real, my love for you is for sure. Every time that I speak, every time the clock ticks, my love remains for sure. Every day that I wake, every breath that I take, my love will be for sure. Na chochote mtakacho nitakupa man, mradi ni nyie mazeni, for sure, for shize. Inakuwaje, it's your boy CMB Prezzo.
Peter Adamz, cheche za burudani, KTN leo Jumamosi.
Shauri yako, how does it sound? Me and you across the globe, how does it sound?